Mimi ni mtu ambaye sieleweki. Unaweza kuongea na mimi jambo hili sasa hivi afu baadaye nikageuka lingine. Kule kwangu umekuja, sijui nilikuwa na mawazo ya kufa kufa. Maana umeongea nilikuwa sikuelewi. Sijui ulipewa tunguli la kunishawishi. Sasa basi nimekuja kumchukua mke wangu.
Sema shida yako.
Shoga yangu, mwenzio na matatizo.
Mimi na wewe ushoga umeanza lini?
Basi mganga, mwenzio na matatizo, mwili wangu hata siuelewi elewi. Nilikuwa nataka uje unitibie.
Alafu mbona mimi sina dawa ya kukutibia wewe? Wewe mwenyewe unaweza kujitibu au unanijaribu?
Na uadui umekithiri, tena una haya, hauna haya. Mambo natokea kwenye dunia ya kushangaza, uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika, kizingiti kimezua balaa, kizingiti.
Habari ya saizi?
Salama, shikamoo.
Marhaba. Mkuza yupo? Kwani kaka yako sisi anatuchukuliaje? Anatuchukulia anatuweza sana au nini? Maana yeye Mkuza anapokuja nyumbani amezungumza maneno makali kiasi kwamba anashindwa kufahamu kama pale anakaa binadamu nini maana yake. Sasa mtoe humo ndani, mwambie mwanaume mwenzako anakusubiri nje.
Niko hapa hivi.
Binadamu badilika, kizingiti kimezua balaa, kizingiti, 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 kizingiti na watesa watu, kizingiti, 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 kizingiti.
Mwaima, hebu jaribu kutembea taratibu, kwa sababu toka kule tunapotoka wewe unatembea haraka haraka, alafu mimi umeniacha mbali.
Kuna mambo ya uchawi sana, kizingiti,
Pamoja na yote, ado ado ndo mwendo. Nyumbani hatuwezi tukapotea, njia yote tunaielewa. Usinipeleke kama kuku au punda.
binadamu badilika, kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi amechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana.
Unajua mke wangu, kuna kitu kinanichanganya sana juu ya Kibiriti. Napata shida sana. Natafakari hadi uwezo wangu wa kutafakari unafika mwisho. Ila leo kuna jibu nimelipata. Nataka nimpeleke kwa mtaalamu.
Hivi mume wangu unajitambua kweli? Saa hizi wanaume wenzio wamekaa na wake zao ndani wanapanga mambo ya msingi. Bwana wewe mke wangu, vipi kuhusu lile shamba kule? Vipi kuhusu kile kibanda? Wewe kazi ya kuwaza waganga tu.
Karibu shemeji.
Hata hivyo ni karibu kweli, sio mbali hapa kwako. Wewe, nilivyokuja hapa ule muda nilimpa taarifa mke wako. Na kweli ulikuja kwangu, ila ulikuja mikono mitupu. Mimi ni mtu ambaye sieleweki. Unaweza kuongea na mimi jambo hili sasa hivi afu baadaye nikageuka lingine. Kule kwangu umekuja, sijui nilikuwa na mawazo ya kufa kufa. Maana umeongea nilikuwa sikuelewi. Sijui ulipewa tunguli la kunishawishi. Sasa basi nimekuja kumchukua mke wangu.
Hivi Mkuza, akili yako iko sawa sawa kweli wewe? Yaani umchukue huyu uondoke naye, anaweza kukuhudumia huyu kama mke?
Sawa. Naomba nipe siku ya leo. Kesho mke wako atakuwa ameshapona.
Nikupe siku mbili tatu au kesho? Wakati wewe huko hapa na mke wako anakupa haki ya ndoa. Haya, mimi haki yangu ya ndoa ananipa nani? Nani? Kitandani na biringuka, naenda huku narudi huku, mbu zinanipigia kelele. Yaani mimi nakumbatia mchaga.
Naomba nisikilize. Najua kabisa kama wewe ni mke wako. Tena mke wako halali kabisa, umeoa hapo kwa vigelegele. Lakini sasa hivi imeshakuwa karaha. Mimi nahangaika naye kwa ajili ya kutaka nusura yake. Nataka apone ili nikuletee mke wako akiwa mzima. Kwa hiyo naomba nifanye subira. Nipe siku mbili tu.
Hivi wewe Mbwembwe, wewe nisikilize basi. Hapa nimekuja kiungwana. Yaani nimekuja kama mchungaji na Biblia, nimetembelewa na Bwana Yesu. Yaani Qur'ani leo imekaa kwenye kichwa. Ndio maana unaona sipigi pige kelele. Mbwembwe, wakati ule wewe uko ndani na mke wako amekukumbatia. Na ndio ule wakati ule mimi nautaka huyu mke wangu nimuona kichaa, mimi nimpeleke kule akanikumbatie, kwa sababu nilitoa pesa. Yale sio makaratasi, yale sio makalio kwamba kila moja nayo. Nataka mke wangu Mbwembwe.
Sasa usimpe mwenzio mke wake aondoke naye, unamng'ang'ania atakulala naye. Asante baba, maana ili sura leo lingevimba.
Umeona maumivu uliyopata ya kumpiga mke wako? Umeyaona? Sasa na mimi hayo maumivu ndio nilionayo ya kukaa hapa na mke wangu. Unataka umfanye nini? Unataka niletewe mimba ya mjomba? Mbwembwe, namtaka mke wangu. Nashindwa niongee nini? Namtaka mke wangu bana.
Sawa. Naomba niachie masaa machache au kesho nitakuletea akiwa mzima.
We kweli bwege. We kweli chizi. Unaomba masaa mawili matatu utaniletea akiwa mzima. Kafa huyo kwani? Uliniomba muda gani mpaka leo? Afu nikuongeze tena muda mwingine. Huo muda ninakupa ili nikuhakikishie kuwa mimi ni taila ambaye Mirembe wameshindwa kunitibu. Nimeruzi akili. Yaani kama akili ni nywele za kwangu zimepitiliza zikawa ndefu, akili ikafyatuka. Hayo masaa ninakupa. Bila yakivuka, huyo ukamleta akiwa bado na hizo akili zake hizo za utaila, nitauhamisha huo utaila, nitauleta kwako. Sasa sijui nitauhamisha mishaje hapo.
Sawa.
Hakuna sawa hapo. Leta mke wangu. Bwegeni.
Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Kachimbe mti ule, Kachimbe mti ule, Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Kachimbe mti ule, Kachimbe mti ule, Kachimbe mti ule, Kachimbe mti ule, Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Kachimbe mti ule, Kachimbe mti ule, Kachimbe mti ule, kachimbe mti ule, Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Kachimbe mti ule, Kachimbe mti ule, Kachimbe mti ule, Kachimbe mti ule, Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Kachimbe mti ule, Kachimbe mti ule, Pole pole nyanga, Pole pole nyanga, Kachimbe mti ule.
Tulia. Tulia. Dawa. Dawa. Tulia. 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 Dawa. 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 Tulia. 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 Dawa. Dawa. Ay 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 ay. Tulia. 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 Dawa. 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 Tulia. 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 Dawa. Dawa. Tulia. Tulia. Dawa.
Mtaalamu wangu, kile kitu kilichokuwa mbele yangu kimeondoka.
Ah, na hivyo ndivyo nilivyokuwa nataka. Mbwembwe, wewe una matatizo sana, na matatizo yako wewe umezungukwa na wabaya wengi, na mbaya ninayemuona mbele yako wewe ni mwanamme, na huyu mwanamme mweusi, ana ndevu, tena madevu mengi kabisa. Unajua Ushukuru Mungu una mizimu mikali sana ya kwenu. Huyu mtu alikufunga funga muda mrefu sana. Na si hivyo tu, lengo lake alitaka kupoteza kabisa kwenye ulimwengu. Ushukuru Mungu umestuka mapema. Mizimu ya kwenu imekulinda. Huyu mtu akiwa anaongea ni mpole, anatia huruma, lakini ndani ya moyo wake ana chuki kubwa, roho yake mbaya zaidi ya nyoka.
Huyo mtu ni nani?
Usiwe na haraka, utamjua. Kwa sasa hivi sina jibu la kukupa kwanza, na wala siwezi kukufanyia chochote. Nenda kwanza nyumbani, ila leo leo baadaye njoo, nitakuwa na cha kukufanyia.
Asante.
Sawa, nenda nyumbani. Pole pole nyanga, pole pole nyanga, kachimbe mti ule, kachimbe mti ule, pole pole nyanga, pole pole nyanga.
Tulia. Tulia. Dawa. Dawa. Tulia.
Toka kule nakwambia. Tembea taratibu. Usinikimbize mimi kama punda wako, kwa sababu unapotembea wewe kama mimi unanipimia shamba. Si tunarudi nyumbani? Hata tunarudi nyumbani unaponikimbiza nyumbani sipajui.
Hivyo brother, mimi unanichukuliaje? Naweza nikakukata makofi hata kama kakaangu, sawa?
Yaani Mwema mdogo wangu umefikia hatua hiyo ya kunitishia mimi kunipiga? Unajua Mwema, haukutakiwa kuzungumza kabisa.
Aya. Lakini haya yote umeyataka wewe Omi.
Wewe usifikie hatua hiyo, naweza nikakuzingua sasa hivi, sawa wewe? Tuko watu wawili tu.
Mbwembwe, naona umekuja katika wakati sahihi. Pia napenda wewe ni kijana jasiri. Naomba uende nyumbani kwako kaniletee sanda na mgomba.
Mtaalamu, umejuaje kama nyumbani kwangu kuna mgomba na sanda?
Hiyo sio kazi yako. Wewe na rafiki yako Tope la Akili mlienda makaburini kufukua kaburi. Na baada ya kufukua mlichokikuta ndani ni sanda na mgomba. Je, naweza kukuuliza mwili wa mtoto wa dadako uko wapi?
Sijui alipo, yupo wapi?
Tuachane na hiyo. Kaniletee hivyo vitu kwanza, vikishakuja hapa nikianza tiba na yeye, hivyo vingine vyote utavijua.
Sawa mtaalamu.
Unaona? Maana kila mteja wako anayekuja hapa anakuja na matukio mazito. Bwage yala andai. Mwingine anakuja mara kaua, mwingine kufufua makaburi, mwingine yani ndo nashindwa kuelewa.
Hauna haya, mambo yanatokea kwenye dunia ya kushangaza. Uchawi umeumiza wengi, binadamu badilika. Kizingiti kimezua balaa, kizingiti kimeleta shida. Huyu katembea na mwanafunzi chumbani kamfia, nangaika kumzika, kiuchawi wamechukuliwa, watu nashindana uchawi, wengine narogana. Hey, yule amekosa mwana huruma. Kizingiti, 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 na watesa wa kizingiti, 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 kizingiti. Kuna mambo ya uchawi sana.